Ibada maalumu ya pongezi imefanyika katika viwanja vya kanisa hilo mjini Tunduma mkoani hapa, huku waumini wa kanisa hilo wakitoa zawadi za pongezi kwa askofu wao.
Mwakabenga ni nani? Mwakabenga ni nani? Ale boss, boss, boss.
Kwa kutambua mchango wa serikali katika mafanikio yake, Askofu Mwakabenga amejitolea kwa kuchangia mifuko 35 ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi Sanzya iliyopo katika kata ya Chiwezi, ambako ndiko anakofanyia kilimo chake.
Sanzya pale shuleni mifuko 35 ya simenti. Mifuko 35 ya simenti. Kwa kilimo hiki hiki najitolea michango zikiwemo shule za serikali, natoa michango yangu pale.
Mgeni rasmi katika hafla hiyo, Juma Saidi Irando, ambaye ni mkuu wa wilaya ya Momba, amesema kuwa heshima hiyo sio kwa askofu pekee bali ukanda mzima wa Nyanda za Juu Kusini unaojumuisha mikoa 7 ikiwemo mkoa wa Songwe.
Maana Nyanda za Juu Kusini kuna mikoa 7. Kwa hiyo hii katika mikoa 7 mzee wewe ndio wa kwanza. Nyanda za Juu Kusini mkulima namba 1 akatoka Songwe, Momba. Sio Momba tukatoka Tunduma.
Aidha, Irando ametumia fursa hiyo kuwataka wananchi kuilinda amani iliyopo kuelekea kipindi cha uchaguzi.
Askofu hapa anaweza kuwaweka watu hapa mpaka saa hizi kwa sababu ya amani. Ni kwa sababu ya amani. Tunakwenda kwenye uchaguzi jamani. Lazima niseme, kuipoteza ni sekunde, lakini kuirudisha ni hatari, tena kwa gharama kubwa.
Nikiripoti kutoka katika viwanja vya kanisa la House of Prayer, Dickson Kapungu, Global TV, Songwe.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vile vile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.